Wacha niwaulize, Uhuru Kenyatta si mnasema ameenda retire? Kweli mkipima ameenda retire? Anatafuta nini? Wacha tuhesabu. Mimi kwa sababu nimekuja hapa na mnisikize vizuri na msichukulie mzaha. Uhuru Kenyatta anafaa kwenda kwanza, yeye ni tajiri by nature. Kabla hujaamka alizaliwa kwa mattress, ako vizuri. Sisi wengine tulizaliwa tu kwa ngozi na tuna survive mpaka leo. Hata hawa Bukuyu Waluhya hao wako hapa ni kama sisi. Yule mkabila alifukuzwa na ukabila yake na vile anafaa roho chafu. Iko mwingine anaitwa Martha Karua, hata hakuenda mazishi ya running mate yake. Si mnaona hii watu iko roho chafu? Ama nyinyi hamsikii mimi nasema? Iko mwingine alitoka hapo alikuwa waziri. Iko mwingine hapo alikuwa ule aliuza fertilizer, alienda kununua nini ya punda ya Dubai akatuletea sisi. La anaitwa Linturi. Wote wanatafuta utawala. Sasa zingine tukija hapa tuzungumze maneno ya ukweli. Kesho ya mtu inaonekana leo. Kiongozi rafiki yao wangwana leo huyu ni chairman. Huyu ni chairman lakini alichaguliwa kwa ODM. Huyu jamaa Shinali. Lakini yeye leo ni mwenyekiti, mtu mkubwa katika taifa. Sababu William Ruto ako na roho kwa Waluhya. Malulu alikufa akiwa naibu wa mwenyekiti wa education. Na alikufa kama ameweza kuleta project hapa. The same same president amelea jamii wawili. Na msidharau watoto wenu. Muangalie tu positions wako. Iko Musalia hapo, iko Wetangula. Na hilo sasa nataka usikie. Hawa jamii William Ruto anaonesha kaa hapo, kaa pale, kaa pale. Wewe ukioa bibi unapelekanga kwa nyumba afanye nini? Anafanya nini? Siasae. Ukiona mtu anafunga mlango mchana, huyo ni mchawi. Ukiona mtu anafunga mlango usiku na anaingia na bibi yake, unaenda kusumbua yeye? Si kuna kazi hapo? Sasa huyu Wetangula na Musalia, na mnisikize vizuri, ni wa jamii hapa. Na mimi nauliza nyinyi jamii, na mimi nauliza nyinyi watu ya Malava, wacha uongozi